Wana wa Chelsea, karibuni tena katika Darajani 1905. Kwanza tupeane pole jamani, kwa maana balaa la Bayern Munich sio dogo. 2012 tuliingia wote tukiwa tuna vikosi vilivyotimia. Sawa? Ukimgusa Bayern watu kama akina Sebastian Schweinsteiger, wakina Lahm, sawa? Ukiwagusa wakina Arjen Robben, akina Franck Ribery, sawa? Wote hao wamestaafu kwa heshima. Sawa, wamestaafia pale pale Bayern. Wameondoka kwa amani. Wameleta kikosi kingine, wakina Goretzka, wakina Alcantara, wakina Javier Martinez, sawa? Wakina Gnabry, wakina Coman. Yaani ukigusa kile kikosi kimetimia, wakina Coutinho, wakina Robert Lewandowski. Wote wale ni wanaume wamekuja baada ya miaka 8 hiyo. Chelsea baada ya miaka 8 tuna Barkley, sawa? Tuna Bakayoko tumemtoa kwa mkopo, tuna Drinkwater tumemtoa kwa mkopo, tuna Makinda kina Mason Mount, sawa? Tunamtegemea Olivier Giroud, mchezaji ambaye hajacheza karibia miezi 6 iliyopita. Kwa hiyo unapata picha kamili kwamba kuna timu moja ina bodi ambayo inaweka mipango ya timu na kuna timu nyingine ina chama cha washikaji tu wameungana kuunda timu. Ndio tofauti yao. Bayern Munich wana bodi ya timu ambayo ina mipango. Chelsea tuna kichama tu cha watu wameungana kujenga timu. Tatizo ndo kama hilo, tumekula tatu. Na vijana wangu niwape tu kuwafariji kwamba mechi ya kule tutakayoenda Allianz Arena, ambapo tuna historia nzuri sana 2012 penalty ya Didier Drogba tukachukua UEFA. Kule bwana panaweza pakanyesha mvua ya masika. Kwa hiyo kama wewe ni mnywaji pata mbili tatu akili ivurugwe. Kama wewe sio mnywaji basi siwe mbaya kufanya mazoezi kuwa physical, kwa sababu itahitaji kifua na mwili wenye mazoezi kupokea balaa la Allianz Arena. Ila hiyo sio mada yetu. Nimesahau kitu kimoja. Ross Barkley alipiga complete pass 7 tu ndani ya dakika 61. Ni pasi 7 tu za Barkley zilizowafikia wachezaji wa Chelsea, zingine zote zilipotea. Unakuwa na chizi kama hilo, basi hiyo mada ishaisha tu. Chelsea dhidi ya Bournemouth. Vijana wangu hawa jamaa niwape tu hali halisi ya mpira. Chelsea ikichezaga na QPR, ikichezaga na Bournemouth, ikichezaga na Newcastle, ni mechi ambazo lazima ukubali matokeo. Hatuwezi kuwaonea. Lazima kuna mechi tutalala. QPR miaka ya nyuma walikuwa wanatufunga wakati wakiwa chini kabisa. Newcastle hata awe mbovu kiasi gani, kumpiga Newcastle nje ndani ni shida. Kuanzia miaka hiyo Demba Cisse anapiga mkungu mmoja sio wa dunia hii, anamtandika Peter Cech. Demba Ba anatupiga goli, aenda analala, anasalimu Kiislamu. Lois Lemi, yani ni balaa tupu kwa wale jamaa Newcastle. Sasa Bournemouth nao wamekuja. Kwa hii misimu miwili hii Bournemouth wametushika makalio. Wale jamaa hata wawe wabovu kiasi gani, lazima kuna mechi moja tuemee mashine, ni lazima. Msimu uliopita mechi ya mwisho tumetandikwa 4-0. 4-0. Mechi ya kwanza ya msimu tumekalia kimoko. Na Bournemouth alicheza mechi karibia 9 kama sio 10, anafungwa tu. Kaja kwa Chelsea katutia kimoko. Mechi iliyofuata kaendelea kufungwa kama kawaida yake. Kwa hiyo mechi ya Bournemouth wanakuwa kama wanachomoga sindano fulani za kifaru mechi ya Chelsea. Na hizo jamaa atakuwa wapimi madawa wale, watakuwa wanachomoga sindano za madawa. Kwa maana hawawezi mechi ya Chelsea wakapiga mpira mwingi kiasi kile. Na wao wanachezaji unajua wanaanzaga kwa kuweka basi. Kadi mpira unavyoenda wanapata mzuka, wanapata mzuka. Wakipata mzuka kuanzia dakika 30 pale, kama hatujawafunga wakapataga mzuka, sasa bwege linaanza Chelsea. Kwa hiyo mechi ya leo haihitaji mbinu, mechi ya leo haihitaji chochote. Mechi ya leo ni kwenda na kucheza mpira. Watakuwa tu ni man to man football. Man to man football ni kwamba unamlinganisha kati ya kiungo wako na kiungo wa Bournemouth. Nani bora? Kama kiungo wangu bora, maana yake inabidi nimiliki mpira. Inabidi ulinganishe striker wa Bournemouth na striker wa Chelsea, nani bora? Kama striker wa Chelsea ni bora, lazima afunge. Kama striker wa Bournemouth ni mbovu, lazima akabwe na mabeki wa Chelsea.
Hiyo ndo man to man football. Hatuhitaji mbinu. Ukienda mbinu kwa Bournemouth itakula kwetu tu, kwa sababu wataanza kukaa nyuma, watacheza mpira mbovu, watapoteza muda, tutapaniki, tukisha paniki tutapigwa goli. Kwa hiyo njia pekee, sekunde ya kwanza ya mechi mpaka sekunde 45 inabidi Chelsea iwe inakimbia tu. Yaani ni kukimbia masaa 24. Hatuna muda kuanza kuposesi mpira, kuanza kutafuta njia ya kula. Hakuna muda kuanza kutafuta. Peleka mpira pembeni, tia makrosi. Peleka mpira pembeni, tia makrosi. Mpira ukikaa nje ya boksi, tandika mkungu. Mpira ukikaa hivi vile, tandika mkungu. Mpaka waachie nafasi. Ndio jinsi ya kucheza mechi ya leo. Kikosi ningekipangaje? Vijana wangu, mimi kikosi ningekipanga vile vile. Kikosi cha Spurs ndio hicho hicho kilichocheza na Bayern. Hata mimi nilikuwa nataka kikosi kile kile, na hata leo nachagua kikosi hicho hicho. Najua watu wengine mtasema, oh, mbona umemwongelea Barkley kapiga pasi 7 tu ndani ya dakika 61. Kwa sababu gani namchagua Ross Barkley na Mount? Mount sio mpigaji. Pedro sio mpigaji kwa sasa hivi. Willian ndo kabisa staka filai, sio mpigaji. Barkley ni mpigaji. Kwa hiyo hawa watoto wakikaa nyuma, Barkley anaweza akapiga mashuti mawili matatu. Akipiga mashuti mawili matatu, inaweza ikatokea deflection goli, Giroud akamalizia. Alafu Barkley ni kama nilivyowaambia kwamba ana instinct ya kushambulia kwenye box. Yaani Kiswahili chake tuseme kwamba ana ile hisia ya kushambulia kwenye box. Kwa hiyo tukicheza back 3 huku akakaa Alonso, Reece James kama kawaida, Jorginho, Kovacic mbele, Mount, Barkley pamoja na Olivier Giroud. Ni kwamba Barkley ana uwezo wa kuingia kwenye box, Mount ana uwezo wa kuingia kwenye box, Barkley anapiga vichwa, Mount sio mzuri sana wa vichwa lakini ana nguvu ya kuruka. Kwa hiyo Alonso ana jicho la kushambulia pia. Sawa? Kwa hiyo Alonso ana uwezo wa kupiga cross, Reece ana uwezo wa kupiga cross. Kwa hiyo anapokuwa anapiga cross kwenye box, Barkley anakaa nje ya box kupiga rebounds, mipira ambayo inadunda kurudi, Barkley anaweza akaipiga. Ndio ni galasha, ndio anaweza akapotea, lakini ndio mtu pekee ambaye anaweza akaucheza mfumo wa back 3 vizuri. Tukienda back 4 tukamweka tena Azpilicueta kushoto, tumefungwa. Kwa sababu back 4 lazima full back zipande kwenda kushambulia. Reece James akipanda yuko vizuri, akipanda Azpilicueta ni upepo mtupu. Yaani kwa Azpilicueta hamna kitu kabisa kwenye kushambulia. Kwa hiyo ni bora tukaenda na mfumo ule ule. Tukifungwa kwa mfumo ule ule sitoshangaa. Tukifungwa kwa mfumo mwingine pia sitoshangaa. Kwa maana hii Chelsea ya sasa hivi haitabiriki. Kwenye press conference Lampard ameongelea vitu vikuu vinne. Cha kwanza ameongelea kuhusu majeruhi. Na hapo kwenye majeruhi nataka nikazie kidogo. Hivi jamani, ndugu zangu, hivi Pulisic anaumwa coronavirus? Kwa sababu haiwezekani Pulisic amekaa karibia mwezi mzima nje na hatujui anaumwa nini. Kwenye press conference kasema tu Pulisic ameumwa ugonjwa ambao niliumwaga mimi nikakaa miezi mitatu. Ugonjwa gani? Hajaongea. Tuna majeruhi ya Pulisic, tuna majeruhi ya Hudson-Odoi, tuna majeruhi ya N'Golo Kante, tuna majeruhi ya Tammy Abraham naye kaumia. Sawa? Majeruhi manne ambao ni ya muhimu sana. Sasa unapokuwa na majeruhi wengi kama hawa, inakuwa ni balaa kwenye kuchagua kikosi. Kwanza kikosi hakiwezi kuwa dynamic, hakiwezi kubadilika. Alafu uzuri wa Lampard halalamiki kama anavyolalamika Mourinho. Halalamiki kabisa, anapambana na hali yake. Sasa majeruhi ndio wote wapo hao. Habari nyingine akamwongelea nani Loftus-Cheek kwamba yupo kwenye kikosi na naamini leo 100% ataingia sub. Hiyo naamini 100%. Kingine ni kwamba ameongelea kuhusu mpira wa Bayern Munich, amesema tumeonewa sana, tulitakiwa tufanye mambo mengi muhimu kwenye ile mechi lakini tukashindwa. Kwa hiyo akasema tunaita ni tough lesson. Ni mafundisho magumu sana kwa Chelsea kupigwa vile. Tulipotea sana kupita maelezo. Kwa hiyo mechi ya leo tutegemee nini? Mimi kama mwana wa Chelsea naomba nitoe majibu mawili. Naomba niongelee moyo na niongelee akili.
Nikisema naongelea moyo, naongea ushabiki. Nikisema naongelea akili, naongelea uhalisia. Sasa kiuhalisia, mechi ya Bournemouth leo tukishinda, tunashinda 1-0. Tunashinda 1-0. Ila nina garantii ya kufungwa. Yaani leo nina asilimia karibia 30 na iweka tunalala. Yaani tunalala vizuri kabisa bila stress yoyote. Bila stress yoyote tunalala. Lakini niweke mapenzi ya moyo, ambapo mimi ni kama mshabiki wa Chelsea, hata akibakia mchezaji mmoja ndani ya uwanja lazima niongee uhalisia. Ninachoamini ni kwamba Chelsea kwa kutumia moyo wangu tutashinda. Endapo Lampard akiweza kupatia kikosi, endapo Lampard akiweza kuwaeleza jamaa jinsi ya kupambana, endapo Lampard akiweza kuwaeka akili zao sawa kutoka kwenye kichapo cha 3-0 cha kuonewa na kuteswa, sababu ile ni mateso, akaweza kuwaseti akili yao vizuri kwa ajili ya mechi ya leo, na amini tutashinda, tutashinda kwa imani yote. Kwa hiyo vijana wangu ndio hivyo, nikiongea uhalisia wa akili yangu tunalala, lakini nikiongea kwa mapenzi niliyokuwa nayo moyoni kwa Chelsea ninaamini tutashinda. Asanteni sana vijana wangu, tutaongea zaidi baada ya mechi. Tutakuwa tunajitahidi na Mr. Darajani kuwaletea video mapema sana. Baada tu ya mechi tutakuwa tunajitahidi kutoa video mapema sana ili muweze kupata uchambuzi mapema sana. Let's go Chelsea. Asante sana Mr. Darajani kwa kunipa hii nafasi. Ni mimi Peter Kelenge, Chelsea mwana. Let's go Chelsea.